Mr. Manguruwe, heshima yako.
Nashukuru sana. Habari?
Tuko vizuri?
Salama sana.
Tumekutembelea mpaka Dodoma, sio mchezo.
Nashukuru sana.
Na una lipi la kuambia Watanzania kwa siku ya leo?
Nawaambia Watanzania waje Dodoma kwa ajili ya kuwekeza kwenye nguruwe. Waje waone mashamba ya Mr. Manguruwe yalivyokuwa makubwa kuliko mashamba yote duniani. Mr. Manguruwe ndio mwenye mashamba makubwa kuliko mashamba yote duniani, na moja ya wateja wetu wawekezaji ni wale ambao wanatokea Marekani, na moja wa wawekezaji wetu na wateja wetu wa kununua nyama ya nguruwe ni watu ambao watalii wanaotoka Marekani. Ndio. Sawa. Lakini kwa kweli leo nilikuwa najaribu kuperuzi kwenye simu yangu hii simu yangu hii Ultra Samsung Ultra 24. Nimeona tukio moja ambalo limenisikitisha sana, ambayo hii tukio limetokea katika nchi ambayo ni washirika wangu wakubwa sana, hasa hasa watalii ambao wanatoka katika hiyo nchi. Hiyo nchi ni Marekani. Kwa siku ya leo nimeona ndugu yangu Mheshimiwa Donald Trump amekoswakoswa, of course amepigwa kidogo na risasi kwenye sikio, yani kwenye sikio kama hapa, yani risasi imepita fulani hivi. Sasa hiyo kitu kimeniuma kwa sababu Donald Trump ni mfanyabiashara mwenzangu. Donald Trump ni mtu ambaye amejitanabaisha kama mfanyabiashara ambaye ni nguli sana duniani. Sasa kama mtu ambaye anajaribu kwamba aisaidie Marekani kwenye masuala ya kukua zaidi na kufanya vizuri zaidi, kama tulivyoona kipindi cha Donald Trump, sikuona vita zozote ambazo zilianzishwa mpya kwa ajili ya kushambulia dunia. Hasa mimi kwa kweli si mpenda siasa, lakini nampenda Donald Trump yeye kama yeye kama mfanyabiashara, lakini pia nampenda Donald Trump jinsi anavyofanya vitu vyake. Donald Trump anafanya vitu vyake katika ubora sana, especially biashara. Sasa waliomshambulia leo bila shaka walikuwa na lengo la kumuua. Mimi kwa kweli Donald Trump angefariki dunia au angeenda mbele ya haki, ingeniuma sana hicho kitu. Sasa nasikitika sana na naipa pole sana familia ya Donald Trump na watu wote ambao ni wapenzi wa Donald Trump na watu wote ambao ni wafanyabiashara, jumuiya ya wafanyabiashara ya dunia nzima. Naipa pole sana kwa janga ambalo limekwenda kutokea pale Marekani kwa Donald Trump kunusurika chupu chupu kupigwa risasi na raia. Lakini pia kama haitoshi, kwa sababu sheria ni kitu ambacho kinakata pande zote zote, mimi nasema kwamba hata hivyo nimesikitika pia na raia kuweza kuuawa, yule ambaye alikuwa anafanya kusnipe, alikuwa anajaribu kumpiga Donald Trump, naye ameweza kuuliwa na watu wa usalama. Pia ile pia imeniuma kwa sababu Marekani imepoteza mtu mwingine, kwa sababu katika nchi jambazi, mwizi, muhuni, mtu mwema, mlokole, ustadhi na kila aina ya mtu, watu wote wanafaa kuishi. Ingawaje inaniuma mtu kidogo ambaye moyo unazunguka kidogo, kama nikubali kwamba afae kuishi, ni mtu anayeua albino. Nimemaliza.
Fine.
Asante.
Sawa. Lipi la kuambia sasa wapenzi wa Mr. Manguruwe, wale ambao wanapenda biashara ambayo unaifanya, lakini pia wanatamani kuja Dodoma kuja kuwekeza na wewe ambavyo umefanya hivi, lipi ambao unaweza kuambia?
Kwanza kabisa ukiachana na hiyo, mimi kwa sababu ya kuonyesha condolences yangu na maumivu yangu kwa Donald Trump, ikitokea nimepewa nafasi ya kusapoti, mimi naweza nikasapoti, naweza kauza nguruwe hata 500 ni sapoti angalau kuonyesha kwamba Donald Trump hayuko peke yake na kwamba kuna wafanyabiashara wenzake kutoka Tanzania, hasa wafugaji wa nguruwe. Mimi Mr. Manguruwe ninaweza nikaamua kumchangia Donald Trump nguruwe 500 ili waweze kuuzwa na aweze kupata matibabu na changamoto yote. Ujue kumsaidia mtu si mpaka awe maskini. Unaweza kumsaidia mtu kuonyesha moyo wa kusaidia. Si kweli kwamba kila anayesaidiwa inabidi awe yatima au awe ni maskini. Tumeona miaka michache iliyopita hapa Tanzania ilijitolea chakula na kuisaidia Somalia. Tanzania juzi juzi imesaidia Nchi ya Malawi.